Katika somo la siku ya leo ningependa tuende kujadiliana mada ambayo inasema kwa nini unapata wakati mgumu wa kuuza Instagram. Na utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel kuanzia mwanzo wa somo hili mpaka kufikia kikomo chake. Na imani kama utakuwa ni mfanyabiashara au mjasiriamali, utakuwa ukisikia watu wengi wakizungumza juu ya kuweza kutumia mtandao wa Instagram kibiashara. Na inawezekana pia ukawa unapuuzia au muda mwingine unashindwa kuweza kuelewa mtandao wa Instagram unaweza kuwa na mchango gani katika biashara ambayo unaifanya. Kwa kifupi, mtandao wa Instagram ni muhimu sana. Na mtandao wa Instagram ni moja kati ya mtandao ambao una nguvu kubwa sana endapo utautumia kwa usahihi kwa biashara ambayo unaifanya. Ukiangalia kwa takwimu mbalimbali ili ziweze kutusaidia kuona nguvu ya Instagram ilipo, utaangalia zinaonyesha kwamba mtandao wa Instagram kwa siku na active users bilioni 1. Lakini vile vile kila siku, unaona, kwa sababu bilioni 1 hiyo ni of course ni monthly active users, sio daily active users, lakini daily active users katika mtandao wa Instagram ni milioni 5. At the same time wanakwambia zaidi ya 81% ya watumiaji wa mtandao wa Instagram huwa wanaotumia mtandao wa Instagram kuweza kutafuta huduma au bidhaa mbalimbali. Unaona, 81% ya watumiaji mtandao wa Instagram wanautumia mtandao wa Instagram kama searching engine kwa lengo la kuweza kuangalia bidhaa au huduma ambazo wanaweza kuzipurchase kwa watu ambao wanafanya biashara katika mtandao wa Instagram. Lakini jeshi hapo tunaangalia mtumiaji wa kawaida kabisa katika mtandao wa Instagram anaweza akaspend zaidi ya dakika 30 kwenye mtandao wa Instagram. Na kwa upande mwingine katika makundi ya watumiaji mtandao wa Instagram, takwimu zinaonyesha ni kwamba asilimia 75 ya watumiaji wa mtandao wa Instagram ni kuanzia miaka 35 kushuka chini. Kwa hiyo hii kwa ujumla inakuonyesha ni kwa namna gani mtandao wa Instagram unaweza kuwa na manufaa makubwa sana endapo kama mfanyabiashara au mjasiriamali utaelewa vizuri namna ya kuweza kutumia. Na kitu kingine ambacho niliweza kukifuatilia nikakiona ni kwamba kuna kitu kinaitwa Instagram Stories ambao najua wafanyabiashara wengi tunapuuzia kuweza kuitumia, lakini pia unaambiwa kuna zaidi ya active users daily milioni 500 ambao wanatumia Insta Stories ambao najua wengi hatutumii sana katika mtandao wa Instagram. Tunaishia kufanya promotions alafu tunanyamaza kimya kuweza kusubiria matokeo, lakini kwenye Instagram Stories utakuta wengi hatutumii kwa sababu hatujui namna ya kuweza kuitumia effectively kwa shughuli za kibiashara ambazo tunazifanya. Sasa hebu tuangalie kwa nini unapata wakati mgumu wa kuuza Instagram. Ni sababu zipi ambazo zinafanya wewe ushindwe kuweza kufanya mauzo mazuri kama wenzako ambavyo wananufaika na mtandao wa Instagram kibiashara? Sababu ya kwanza kabisa tunasema kwamba bio yako inakuelezea wewe sana. Haya ni makosa ambayo yanafanywa na wafanyabiashara wakubwa sana, na ni kitu ambacho wengi wao huwa wanakipuuzia kwa sababu hawajui umuhimu wa bio, au unaweza kusema kwa upande mwingine hauelewi umuhimu wa profile, kwa sababu profile ndio ambayo inakuwa na hii bio pia. Sasa kwa wanafunzi wangu ambao kwenye masterclass kuna kitu moja ambacho huwa nakuwa nakisisitiza sana kuweza kukifanyia kazi katika profile yako ambayo ndio ina bio, kwa sababu bio ni sehemu ambayo unaweza ukajieleza kwa kifupi kwamba unafanya nini kwa kina nani au unafanya nini kwa kina nani na kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kusolve tatizo gani. Sasa mara nyingi huwa napenda kusema kwamba bio au profile yako sio kwa ajili yako. Profile yako ni kwa ajili ya wale walengao katika mtandao wa Instagram. Au unaweza kusema profile yako ni kwa ajili ya wateja ambao unalenga kuwapata katika mtandao wa Instagram. Na tunasema kwamba kwenye profile ndio sehemu pekee ambayo mteja huwa anafanya tathmini ya kuweza kuona kwamba kama wewe unaweza kuwa ni umuhimu au kutokuwa muhimu kwenye maisha yake. Profile ndio ambayo inaweza kumfanya mteja kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kukufollow au kuku-unfollow kwenye mtandao wa Instagram. Sasa profile yako inapokuwa haina mashiko au profile yako inapokuwa inakuelezea wewe sana kwa title ambazo unazo au kwa kampuni ambayo unamiliki, asilimia kubwa unamfanya mteja aweze kuona kwamba wewe hauwezi kuwa na umuhimu katika maisha yake au kwa tatizo au kwa changamoto uliokuwa nayo. Na you have to understand kwamba unapotumia mtandao wa Instagram kibiashara, moja kwa moja ni kwamba wewe katika mtandao ambao unatumia huo wa Instagram ni lazima ujionyeshe as a problem solver. Na sehemu ya kwanza kabisa kuweza kujionyesha as a problem solver ni kwenye sehemu ya profile yako. Kwenye sehemu ya bio lazima uweze kueleza kwamba wewe unawasaidia kina nani kuhusu tatizo gani, ili mtu anapokuja kuiona kwenye profile yako na kuweza kuisoma aseme kwamba huyu mtu anaweza kanifaa au hawezi kunifaa, huyu mtu anaweza kani daraja kwa changamoto matatizo aliyokuwa nayo au hapana. Sasa wengi wetu huwa tunawapoteza watu wengi wanapokuja kwenye Instagram. Mtu anakuja kwenye Instagram hata kama post zako ni nzuri, lakini anapokuja kwenye Instagram na kuisoma anajiona kama yeye hapaswi kuweza kufuatilia au wewe hauwezi kuwa umuhimu kwenye maisha yako. Jitahidi kwenye profile yako iweze, na hasa kwenye bio, kwa sababu kwenye bio huwa wanakuwa na limit ya huwa wanakuwa na limit ya characters au herufi. Kwa jitahidi katika zile characters 150 ambazo wanakupatia, jielezee kwa kifupi kwamba unawasaidia wakina nani kuweza kusolve tatizo gani. Ni kitu ambacho ni cha muhimu na unapaswa kuweza kukizingatia. Usijieleze kuhusiana na wewe sana. Watu hawahitaji kuhusiana na vitu. Yaani mimi naangalia akaunti yako kwa ajili ya manufaa yangu. Siangalia akaunti yako au sikufollow kwa ajili ya manufaa yako. No. Naangalia nitapata manufaa gani nitakavyokufollow au nitakavyokuwa nafuatilia kazi ambazo ni unazifanya kwenye mtandao wa Instagram. Sababu ya pili ambayo inafanya wafanyabiashara wengi kushindwa kuweza kuuza kwa mtandao wa Instagram ni kutokuwa na strategy ya kuweza kuengage na waumini. Kuna statement moja ambayo ni muhimu sana na inabidi uweze kuielewa kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. It doesn't matter kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni WhatsApp, una jukwaa ambalo umetengeneza. Kuna principle moja ambayo ni muhimu kwamba there is no conversion without connection. Yaani hawezi ukamuuzia mtu yoyote yule kama yule mtu hafeel ame be connected na wewe au na biashara ambayo unaifanya. Na most of the time tunazungumzia kuhusiana na emotion connection kwa sababu tuna aina mbili za wateja ambazo ni muhimu kuweza kuzizingatia. Kuna logical customers na emotion customers. Kuna watu, kuna wafanyabiashara, kuna wateja ambao wanapokuja kwenye mtandao wa Instagram wata make decision ya kuweza kufanya kazi na wewe au kukufuatilia endapo kila ambacho unakifanya kwenye mtandao wa Instagram kinatengeneza connection na huyo mtu, either kwa kulenga matatizo yake, changamoto alizokuwa nazo. Kama ina be connected kwa namna hiyo, automatically tunasema huyo inakuwa ni emotion, au anatafanya maamuzi ya kuweza kufuatilia kwa sababu kuna vitu ambavyo unaifanya na vina create emotion connection na yeye. Lakini kuna watu ambao ni wako logical, tunasema ni logical customers. Yani hawa watu utakuta kwenye mtandao watafanya action au take action kwa kuweza kureason kitu fulani. Na hawa watu ili uweze kuwaridhisha ni lazima waweze kujua ni kwa sababu unafanya kile unachokifanya kwa ajili yao, na waweze kureason na kupata sababu ambayo ina fact ndani yake kwamba huyu mtu kweli anaweza kanifaa. Sasa kuwa na strategy ya kuweza kuengage na strategy ya kuweza kuengage, kuna strategy ya kuweza kuengage na watu katika mtandao wako wa Instagram kwenye account yako, tukizungumzia followers, na kuna strategy ya kuweza kuengage na watu ambao inawezekana tunasema ni cold traffics kwa matangazo ambayo unayafanya. Kwa hiyo in any way, tafuta namna ya kuweza kuengage, tafuta namna ya kuweza kutengeneza connection baina yako wewe au biashara yako wewe na wale waumini katika mtandao wa Instagram. Sasa wengi wetu huwa inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuta kwamba strategy nyingi ambazo tunazitumia kwa mtandao wa Instagram ni strategy za moja kwa moja kumconvert mtu kuweza kuwa ni mteja, lakini hatujaangalia kama huyo mtu tulishatengeneza connection naye au hapana. Na hii pia tunaweza tukaiconnect katika majukwaa mbalimbali ambayo tunaweza kutengeneza ya Telegram au ni WhatsApp. Na hiki ni kitu ambacho nikuta changamoto watu wengi wanayo kwamba nimetengeneza jukwaa la watu wengi, nimetengeneza jukwaa ambalo lina watu wengi lakini sifanyi mauzo. Changamoto ni kwamba wale watu ambao kwenye group wanakuangalia hawajabe connected na wewe kwa namna yote ile kwa kitu ambacho unakifanya. Au inawezekana jukwaa lako unalitumia sana au style ambayo unaitumia kwenye jukwaa lako ni style ambayo inajionyesha kwamba unataka kuweza kunufaika, unataka kuweza kuwatumia hao waumini wako kuweza kunufaika nao katika maisha yako, lakini hauoneshi kwamba upo pale kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha wao kwanza. Na tunasema wateja always customer selfish, they are not there for you, they are there for themselves. Yani wako pale kwa ajili ya wao wenyewe binafsi. It doesn't matter kama article, kama tangazo unaliandika, it doesn't matter kama ni content mbalimbali unazicreate, lakini kama zile content utaziandika lakini zinajionyesha ni kwamba ni kwa ajili ya kuweza kunufaisha wewe, ni ngumu sana watu ku be connected na wewe. Ndio maana kuna wakati mwingine unakuta watu wana left kwenye magroup kwa sababu hawajaona kitu ambacho kinaweza kikanufaisha wao, au hawajaona kitu ambacho kinaweza kikawaunganisha nacho, au hawajaona kitu ambacho kinaweza ikawa ni connection, kikatengeneza connection na wao. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuwa na strategy ambayo utaengage na audience wao, kubuild relationship, kutengeneza credibility, ili iweze kuwa rahisi kipindi unapokuja kutoa tangazo, watu waweze kufeel kwamba ni haki kuweza kumake decision kutokana na tangazo lako linavyosema. Namba tatu, jumbe zako nyingi ni za kuuza. Katika mtandao wa Instagram, hii kitu nadhani nimekuwa nikikizungumza sana, na kama utakuwa umenifuatilia nimekuwa nikisema kwamba make sure katika akaunti yako ya Instagram posti nyingi zinakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuprovide value. Sasa the big mistake ambayo unafanya wafanyabiashara wengi, ukienda katika mtandao wa Instagram kwenye akaunti zao, unaweza kukuta 99%, kwa sababu ambaye basi tumia mtandao wa Instagram kibiashara, basi unakuta 99% ya posti zao nyingi zina involve kwenye kuuza. Sasa kwenye kuuza ina maana you are asking something, lakini mteja anapokuja kwenye akaunti yako ya Instagram na kuweza kuangalia kile ambacho anakiposti, cha kwanza before offering you something, Anaangalia kwamba wewe umenufaisha kwa kipi. Na ndio maana ni ngumu sana kwa akaunti ambazo zina post nyingi za kuuza kuweza kufanya vizuri. Na watu wengi ndio maana huwa wanasema kwamba labda mimi Instagram yangu haifanyi vizuri, lakini haifanyi vizuri ndio kwa sababu unakuta akaunti yako kwa asilimia kubwa inaomba watu kitu fulani, lakini yenyewe hiyo akaunti yako haija provide chochote kile kwa wale watu ambao unaomba kuweza kununua bidhaa au huduma fulani. Kwa hiyo jitahidi kuweza kuavoid post zako nyingi kuweza kuwa ni za kuuza. Jitahidi akaunti yako iweze kuonekana kwamba ni daraja fulani. Jitahidi akaunti yako ya Instagram iweze kuonekana ni kama sehemu ambayo mteja anaweza kaitumia kuvuka kwenda sehemu fulani ambayo inawezekana kwa anashindwa kuweza kuifikia. Sasa jumbe nyingi za kuuza zinaangusha wengi sana. Zinaangusha wengi sana, na mtandao wa Instagram unakuwa ni kama sasa sio sehemu sahihi kwake, lakini unaweza kutoka kwamba yuko katika sehemu sahihi, lakini approach ambayo anaitumia kuweza kucommunicate na waumini wake ndio sio sahihi. You have to make sure kwamba tengeneza content ambazo ni za kuelimisha watu waweze kuona kwamba wewe ni expert kwa kitu ambacho unakifanya. Elimisha watu, entertain watu, unaona? Lakini inform vile vile katika kutokana na sekta ambayo upo. Sio tu kila muda ni unauza unauza unauza, hauoneshi hata labda tunasema ni scene, tunasema ni behind the scene ya utengenezaji wa huduma au uandaji wa huduma yako au uuzaji wa tunasema behind the scene ya utengenezaji wa bidhaa yako. Hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvinvolve. Sio ni picha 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 za kuuza tu kuuza tu, video za kuuza za kuuza, hii itakufilisha. Na ndio ambayo inafanya wengi wanashindwa kuuza katika mtandao wa Instagram kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuweza tunasema kwamba hakuna mtu ambaye ni anapenda kuweza kununua kwa mtu ambaye feel safe kwake. Ukiwa na posti nyingi za kuweza kuuza, unafanya mtu ana create doubt. Anakuwa na kitu tunasema anakuwa na skeptical mindset kwamba anakutilia mashaka. Unaona, ile trust inaanza kupungua kwa sababu vitu vyako vingi ni vya kuuza kuuza, lakini hakuna sehemu ambayo unajionyesha ni expert au mtaalamu kwa kile ambacho ni unakifanya. Namba 4, unakuta tunasema ni hauna mwendelezo utoaji wa ujumbe wako kwa wadau. Tunasema kuna consistency kwenye utoaji wa ujumbe wako. Unakuta leo unazungumzia biashara hii, kesho unakuta unazungumzia biashara nyingine. Kwa hiyo unatengeneza confusion. Na hakuna mteja yote yule ambaye anaweza ka make decision ya kununua katika mtandao wako wa Instagram endapo kile ambacho unakifanya kwa mtandao wako wa Instagram kinamconfuse, anashindwa kuelewa kwamba wewe uko wapi. Kwa hiyo kuwa consistent katika kuprovide ujumbe ambao ni unaleta tafsiri ya brand yako. Usiwachanganye watu kwa mtandao wa Instagram. Kuwa consistent, usichanganye mambo mengi katika account yako binafsi. Leo account yako ya biashara. Leo umeweka mambo ya kwako mwenye binafsi, umeweka mambo labda ya ukaweka mambo ya kazini kule, umeweka mambo mara ya biashara, mambo ya vichekesho, kwa unamconfuse mteja. Kwa kama umeamua kubase katika biashara yako, kuwa consistent katika ujumbe mbalimbali ambazo utakuwa unazipost ziweze kuendana na kile ambacho profile yako inajieleza kwamba unakifanya au unakifanya kwa ajili ya walengo wako. Kwa sababu najua mtu mimi kabla ya kuweza kukufollow, nitakaposoma profile yako ya account yako ya biashara, nitakapoamua kukufollow, ina maana moja kwa moja nategemea kuweza kupata kile ambacho umekieleza kwenye profile yako kwamba unakitoa. Sasa ninapokufollow alafu unakuta kwamba kwenye account yako unaanza kuprovide vitu ambavyo haujavisema kwenye profile yako kwamba unavitoa, utanifanya mimi niweze kuondoka, niweze kuunfollow na nisiamini tena juu ya kile ambacho ni unakifanya. Unaona? Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuwa consistent kwa message ambayo kwa huduma au bidhaa ambayo unaiuza au kwa message ya bidhaa au huduma ambayo ni unaiuza. Namba 5, hauonyeshi uhalisia wako kwa waumini wako. Hiki ni kitu ambacho najua pia wafanyabiashara wengi tutafanya makosa, na ukiangalia kwenye masterclass zetu kuna kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza kuhusu kwenda live, kujirekodi video kuelezea kitu ambacho ninakifanya au mchakato fulani wa utengenezaji wa